Ndio raha ya kupata mavazi mapya. Mavazi rasmi ya maafisa wa polisi chini ya kikosi cha kawaida ambayo sasa yamebadilishwa kama mojawapo ya mabadiliko katika kikosi cha polisi wa kawaida. Maafisa hao sasa ni zaidi ya 61,000 baada ya baadhi ya maafisa wa polisi wa utawala kujiunga nao. Kabla ya mabadiliko hayo, mavazi rasmi ya polisi yamekuwa suruali ndefu ya samawati na shati kwa wanaume na shati nyeupe kwa wanawake. Lakini sare zao za sherehe zimekuwa za samawati na zitasalia hivyo. Hapo zamani maafisa wa polisi walivaa kaptura kama sare, hasa baada ya Kenya kujipatia uhuru. Miaka kadhaa baadaye sare zikabadilishwa na kuwa suruali ndefu. Wakati mmoja maafisa wanawake walivaa rinda na shati hadi pale wakaruhusiwa kuvaa suruali ndefu kama wenzao wa kiume. Wakenya wasichelewe kutoa maoni kuhusu sare mpya za polisi.
Lakini kubadilishiwa uniform haiwezi kuwa muhimu kama wao kubadilisha their mindset. Maybe kubadilisha uniform ni picha tu kwa wananchi.
Hii uniform iko smart sana kuliko yenye wako nayo saa hii.
Hii ni beautiful.
Beautiful sana.
Unge.
Hii ende mbele. Mpaka viatu waende na hizi. Naona viatu penye mpaka penye ziko smart. Waende tu na hizi venye ziko hivi.
Mitandaoni, baadhi ya Wakenya wanaikejeli idara ya polisi kuwa inaiga sare za polisi wa Uchina. Ile ya Uchina ni tofauti kidogo kama inavyoashiriwa katika picha hii kwenye mtaa mmoja Beijing, Uchina. Kwa sasa maafisa wa polisi zaidi ya 61,000 wanasubiri mavazi yao mapya kuendelea kutekeleza wajibu wao. Sam Gituku, Citizen Nipashe.